Jina langu ni Erick Mzungu na hii ni Tambua. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya masimulizi ya Anguko la Shetani. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Erick Mzungu, pia kutufollow kwenye TikTok channel ya Erick Mzungu ili uzidi kutazama video zetu zaidi. Karibu sana katika sehemu ya kwanza na ungane nami. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Baada ya kuumba mbingu na nchi, akaumba majeshi huku duniani na huko mbinguni. Huko mbinguni aliumba majeshi ya malaika, na kila malaika aliyeumbwa alipewa uwezo binafsi na alipewa mamlaka ya kusimamia kitu fulani. Shetani ama Lucifer alikuwa mmoja ya malaika waliokuwa huko mbinguni. Alikuwa ni malaika mwenye hekima na maarifa na ukamilifu wa uzuri. Mbali na hilo, alikuwa kerubi ama malaika aliwekwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu ili kuongoza ibada. Mwili wake ulikuwa umejawa na ala nyingi za muziki ambazo ziliumbwa ndani yake tangu kuumbwa kwake. Hata hivyo, shetani alikuwa amewekwa kwenye bustani ya Mungu na kila jiwe la thamani lilikuwa chini yake. Vitabu vya maandiko vinasema mbali na kuwa na vitu vya thamani, kiburi na tamaa viliingia ndani yake. Akajisemea moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa Mungu, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Tamaa ya mamlaka ikaingia kwake, akatamani kuwa zaidi ya Mungu, aabudiwe na kupata utukufu. Baada ya hayo alikwenda kuwashawishi na malaika wengine ili kwamba waungane na kupindua ufalme wa Mungu. Ndipo vita ikatokea mbinguni baina ya majeshi ya malaika wa shetani na malaika wa Mungu. Mikaeli na malaika wake wakapigana na shetani ambaye katika vitabu vya Biblia anatajwa kama joka. Yule joka akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana. Hivyo wakatupwa yeye pamoja na malaika wake hata nchi. Na huo ukawa mwisho wa malaika huyu kuwa mmoja ya malaika wakuu mbele ya kiti cha enzi. Yawezekana nimekuacha na maswali mengi ya kwamba ni kwa nini malaika huyu ama shetani alikuja kumdanganya mwanadamu, na ni kwa nini shetani hadi leo anajidhihirisha mbele za Mungu wakati alifukuzwa huko mbinguni. Majibu ya maswali yako yote haya utayapata ndani ya Tambua. Asante sana kwa kuwa nami katika video hii na Mungu akubariki.